Karibu sana, karibu sana mtazamaji katika kliniki ya afya mapenzi. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea mada inayosema mwanaume asiyejua umuhimu wa kinena, kinembe, kisimi na kizazi ni chukizo. Mwanaume huyo anakuwa chukizo. Mtazamaji, asilimia kubwa ya wanaume wanafikiria kwamba wamemaliza shule kuhusiana na masuala ya kujua jinsi ya kuishi na mwanamke, haswa mapenzi ya kitandani. Asilimia kubwa ya wanaume wanajiamini kabisa kwamba wanajua kila kitu kinachohusika na jinsi ya kumsaidia mwanamke afurahie tendo la ndoa kikamilifu, kitu ambacho sio kweli. Mimi katika umri huu wa miaka 63 bado najifunza mambo mapya siku hadi siku. Sasa wanaume hao watahangaika sana kutafuta pesa, kuwa na gari nzuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na watoto wanaenda shule nzuri, wanavaa vizuri na mambo ya kifahari fahari, lakini katika kuhangaika kuhakikisha kwamba mwanamke aliye naye anaridhika 100% katika tendo la ndoa, hilo haliwasumbui akili wanaume wengi sana. Na katika video hii utaweza kuona ni jinsi gani wanawake wanatoa ishara kama amefika kileleni, kumbe hajafika. Na tafiti za wanatoa ishara za kufika kileleni, kumbe hawajafika, kutokana na mwanaume ambaye hajui kisimi kinapaswa kihudumiweje, maandalizi yanayohusiana kuchezea kisimi na kinena na kinembe yaweje. Utamwona mwanamke anatikisa miguu kafikiria kwamba anafurahia, kumbe sivyo, hafurahii tendo la ndoa, anaumia. Ndio hapo sasa nasema kwamba ni chukizo. Nimesema katika video mbalimbali na napenda nirudie hapo kwa faida ya wasikilizaji wetu wapya, ni kwamba mwanamke katika mwili wake ana maeneo 17 na kila eneo lina ufundi wake na utaratibu wake. Nasema hivi, mwanamke katika mwili wake ana maeneo 17 na kila eneo moja kati ya hayo 17 lina ufundi wake. Sasa ukijua maeneo manne kati ya maeneo 17 utakuwa humtendei haki mwanamke huyu. Kwa nini? Hebu fikiria, umepewa mtihani wenye maswali 17 alafu wewe ukajibu maswali manne. Kweli huo mtihani utafaulu? Niambie, umepewa mtihani wenye maswali 17 wewe ukajibu maswali manne katika hayo yote 17, mengine yote 13 kayaacha, utafaulu huo mtihani? Sasa kwa kigezo hicho, tafiti za kisayansi zinaonyesha wazi, zilizofanyika nchi mbalimbali nyingi tu, sio moja, kwamba asilimia 67 ya wanawake wanadanganya waume zao kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika. Nasema asilimia 67, inapanda hiyo asilimia. Sasa mwanamke anayekudanganya kwamba amefika kileleni kwa sababu anaogopa kukuambia ukweli, akichepuka anapata sababu ya kuhalalisha uchepukaji huo, kweli au sio kweli? Na kutokana na hilo basi, miaka 3 iliyopita mkemia mkuu wa serikali ambaye anapima DNA kuthibitisha mtoto huyu ni wa kwako au sio kwako, miaka 3 iliyopita akatoa takwimu akisema kwamba asilimia 40 ya watoto waliomo ndani ya ndoa sio wa ndoa ile. Yaani huyu baba amesingiziwa, mtoto amepata, mbegu za mtoto yule zimetoka kwa mwanaume mwingine. Hiyo ni takwimu zilizotolewa na mkemia mkuu miaka 3 iliyopita kwamba asilimia 40 ya watoto waliomo ndani ya ndoa, wanaume waliomo kwenye ndoa hizo wamesingiziwa. Sasa hii ni idadi kubwa, ni idadi kubwa. Lakini hilo hilo Kutokana na takwimu hiyo hiyo, kazi hii ya kushauri watu katika mahusiano ya ndoa imeanzishwa na takwimu zinazofanana na hizo. Mwaka 2006, gazeti ambalo sasa hivi halipo linaloitwa Msanii Afrika liliripoti kwamba asilimia 40 ya wanawake waliomo ndani ya ndoa wana ukimwi. Asilimia 40 ya wanawake waliomo ndani ya ndoa wana ukimwi. Sasa kipindi kile ni kwamba mwanamke akipata ujauzito anaenda hospitali peke yake, lakini Mheshimiwa hayati Magufuli alipoingia madarakani akasema hapana, mwanamke akiwa mjamzito aende na mume wake hospitali wakapimwe wote afya zao. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo, hali ni ngumu. Kwa hiyo ninachokiongea hapa, japokuwa watu wengi wanakipuuzia na kukiona kwamba sio cha muhimu sana, lakini najua kinagusa familia kwa undani mkubwa sana. Kutokana na shuhuda za wanawake na wanaume ambao nimeweza kuwasaidia toka nimeanza kazi hii 2006 hadi leo ni miaka 20, nina ujasiri wa kusema kwamba ninao mchango katika jamii mkubwa kwa wale ambao wameamini elimu hii. Hebu fikiria mwanamke huyu ambaye yuko Kenya, ana kazi yake nzuri, sawa, ana kazi yake nzuri, anamwambia Mungu, nimevumilia hii ndoa miaka 17, nimeamua nivunje hii ndoa, lakini ningependa nipate kibali kutoka kwako Mungu. Ninafunga, sitakula wala kunywa kwa masaa 12 kwa muda wa siku 7. Ndani ya hizi siku 7 hujanipa majibu. Mungu, naivunja hii ndoa, japokuwa imeandikwa kwenye kitabu cha Malaki kwamba unachukia watu kuachana kwa talaka. Mama huyu akapiga magoti akaomba, akamkabidhi Mungu, dunia hii ni yako, mwili wangu ni wako, mume wangu ni wako, lakini Mungu, katika hili naomba msaada kutoka kwako. Na alipoonyesha seriousness hiyo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ndo kanikutana na mimi. Yaani siku zote 4 hizo hajapata majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku ya tano akakutana na mimi kwenye YouTube. Huyu mama ni Mkenya, amenitafutia wateja wengi kidogo pale Kenya. Akanieleza mkasa mzima, nikampa tuition huyu mama, nikampa tuition, nikampa tuition. Mambo yakakaa sawa, mpaka mwanaume anaomba likizo, mpaka mwanaume anaomba likizo. Hebu fikiria mama huyu ambaye mume wake anasema hamna sababu ya kufanya mapenzi, hamna kufanya mapenzi, tuko ndani ya ndoa miaka yote hii 19, mapenzi hamna. Siku moja anafanya usafi kwenye gari ya mume wake, anakuta kasimu kale kadogo katochi, kaangalia kana meseji nyingi tu za mchepuko. Huyu mwanamke aliumia sana, lakini akasema kabla sijaongea na mume wangu nikaongea na huyu mwanamke. Akaenda kwa yule mwanamke, yule mwanamke akawa mstaarabu, akasema kumbe Brian ana mke mzuri namna hii. Brian ana mke mzuri namna mimi aliniambia kwamba amehamishiwa kazi Dar es Salaam, mke wake kamwacha Moshi. Kumbe uko hapa hapa. Niko Dar es Salaam hapa. Huyu dada akanipandia hewani. Kaongea naye na nikampa tuition. Mwanaume anamwambia miaka 19 ulikuwa wapi? Ulikuwa unaniambia aibu kunifanyia haya mambo. Ulikuwa unafanya nini kunifanyia haya mambo? Hebu fikiria kaka kutoka Biharamulo ananiambia kwamba sikujua kama namtesa mke wangu. Sikujua kama namtesa mke wangu. Hebu fikiria huyu dada, nakupa stori za kweli kabla sijakuelekeza huko kwanza. Nataka nikupe picha kweli. Huyu dada ni daktari, daktari bingwa wa kupasua, anapasua mpaka kichwa. Sawa? Ana umri wa miaka 28. Huyu dada ni daktari, ana mume. Aliagizia mizigo kutoka Dubai. Imefika bandarini. Kuna dada bandarini huwa anampokea mizigo ile anamletea nyumbani. Aleta nyumbani kamkuta mwanaume, mwanaume kaanza kumtia. Mwanamke kapiga hodi, fyu, anakuta wanatiana sebuleni. Mwanaume kasafiri, anafanya kazi serikalini, kaenda Nairobi.
Mwanamke yuko peke yake, analiwaza hili, analiwaza. Akakutana na mimi YouTube, akanipandia hewani, nikaongea naye. Nikamwambia hivi, naweza nikaongea na nyinyi wote wawili mkiwa pamoja? Ningependa niongee na nyinyi wote wawili mkiwa pamoja. Akasema wala sitaki kuongea naye. Mwanamke huyo akazungumza, akasema wala sitaki kuongea naye. Akasema nakupa namba yake na kulipa shilingi 20,000, naomba uongee naye. Kalipa shilingi 20,000, kanipa namba ya mume wake, nikamtumia message. Nikamwambia samahani, nimepewa namba yako na mkeo, ningependa niongee kuhusiana na swala la ndoa na mke wako. Akajibu kwa mkato, kuna nini? Nikamwambia hivi, mke wako analalamika umfikishi kileleni, lakini pamoja na kwamba umfikishi kileleni ukachepuka, akakufumania. Akaniambia hivi, wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Nikamwambia ni mwanaume na umri wa miaka 62. Hapo nilikuwa sijaingia sasa hivi na 63. Nikamwambia ni mwanaume. Alifikia mimi ndo namtia vizuri. Ile haikuwa hivyo. Sawa. Akaniambia, akasema mbona yeye huwa ananiambiaga kwamba nafika kileleni, namfanyia amani, naweza kupiga goli hata tatu. Ananiambia nafika kileleni napiga goli hata tatu. Wakati mwanamke ameniambia ndoa ya miaka 3 amefika kileleni akihesabia haizidi mara tatu. Haizidi mara tatu. Unaweza kuona jinsi gani unaweza ukaamini kwamba unafikisha mke wako kileleni, kumbe amekuwa anakudanganya. Na nilipoongea na mwanamke akaniambia, na message zake mpaka sasa hivi ninazo. Nikienda kwenye seminar huwa na zi screenshot naziweka kwenye screen pale juu uweze kuona. Na baadhi nyingine of course huwa naziweka kwenye page yangu ya Instagram. Huyu mwanaume akasema, alisemaje maneno gani? Sasa kuna maneno fulani aliongea. Ngoja nichukue simu. Ngoja nichukue simu. Nataka nikuonyeshe jinsi gani hali hii inavyotisha, alafu uweze kuona jinsi gani ya kulifanyia kazi hili, kwa sababu najua kwamba nitakuwa siweki video nyingi sana hapo, kwa sababu na channel ya saikolojia nimeamua kuingia kwenye saikolojia zaidi, niweze kuelewesha watu maana ya jinsi ya kuishi na kufurahia maisha yao kikamilifu. Ngoja nikupeleke kwa huyu kaka, yani mtafute hapa mara moja, nitoka nimechati naye ni muda mrefu kidogo, ngoja nimtafute haraka haraka hapa. Lakini wakati namtafuta napenda nizungumze hili kabla hajajitokeza hapa. Sorry, nimetype kitu kibaya, nimeandika double N badala ya okay. Ngoja nimtafute. Nataka kuzungumza ni hivi. Mungu alipomuumba mwanadamu akasema sio vizuri kwa mwanaume kukaa peke yake, tamtafutia msaidizi afanane naye. Sawa, nitamsaidia msaidizi afanane naye. Unaona? Akasema nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Sasa mwanamke baada ya kufanya dhambi ya kula mti ambao Mungu alikuwa amewakataza, Mungu aliwapa adhabu hawa watu. Mwanamke akapewa adhabu, akaambiwa hivi, utazaa kwa uchungu na hamu yako itakuwa kwa mume wako na mume wako atakutawala. Unasikia? Anasema hivi. Anasema adhabu aliyopewa, samahani, hii namba kidogo naona nilisave kwa jina lingine, naona hainiletei kitu ambacho nakitafuta. Okay, akaambiwa mwanamke akaambiwa kwamba utazaa kwa uchungu na hamu yako itakuwa kwa mume wako na mume wako atakutawala. Sasa hicho sio kitu kidogo. Hicho sio kitu kidogo kabisa, kwa sababu uwezekano wa mwanaume kumtawala mwanamke akaweza kumdhibiti asichepuke, hicho kitu hakipo. Mwanamke hahitaji ruhusa kutoka kwa mwanaume ili achepuke. Sasa basi, tamani na message Namba sikumbuki nilisave vipi, lakini namba ya mke wake bado ninayo. Ngoja kusomesha message za kwanza za mke wake, labda itakusaidia ku ya, ngoja upate picha. Namba za mke wake ninao, naona mume wake nikumbuka, ni muda nimepita miaka 2 sasa hivi. Ngoja nikudue. Anyway, nataka kusema ni kwamba kasi ya wanawake kuchepuka imeongezeka ukubwa mno. Kasi ya wanawake kuchepuka imeongezeka ukubwa mno. Jamani, nimechati naye muda mrefu sana, unaona mambo mengi sana ambayo nimechati naye. Kwa hiyo ngoja nifike pale ambapo tulipoanza naye. Nataka kuzungumza ni kwamba kuna vitu unaviona ni vidogo, lakini mwenzio tafsiri yake anayoitoa ni kubwa mno. Kuna vitu ambavyo unaviona ni vidogo, lakini tafsiri ya ngoja niache, ngoja niache. Lakini kwa mwenzio nimecheka. Kuna message moja nimeikuta hapo, lakini ambayo nataka sasa niingie kwenye hiyo message ya kutoka kwa yule dada ambaye. Kwa hiyo nikamtumia video huyo mume wake na hizo jinsi ya kumwandaa mwanamke. Sasa nikamwambia unalipia shilingi 10,000, akasema hapana, mwambie mke wangu alipe. Nikamwambia mke wake, mke wake akalipa. Nikamtumia zile video. Sasa nilipomtumia zile video, huwezi kuamini, kwa mara ya kwanza mke wake amerusha maji yale ya kuruka, yale maji ya kuruka. Unaona? Yaani anasema amefika kileleni mwanamke mara 4, wakati ndoa ya miaka 3 mwanamke amefika kileleni sio chini ya mara 3. Sasa huyu mwanamke kanitumia message moja, ndio maana naona message za huko nyuma nilikuwa nimeshazifuta. Akaniambia yani jinsi mwanamume sasa hivi anavyopenda sex na jinsi anavyomfikisha kileleni mara kwa mara. Akaniambiaje, umeniharibia mume wangu. Akasema umeniharibia mume wangu. Ndio message ilikuwa nikacheka. Sasa niingie kwenye mada kamili sasa. Naomba niingie kwenye mada kamili sasa. Kinena ni nini? Kinena ni sehemu gani katika mwili wa mwanamke? Eneo lile lenye mavuzi, linaloota mavuzi wanaita pubic mons kwenye udaktari, hiyo lugha ya kidaktari inaitwa mons pubic. Lile eneo lina miisho ya mishipa fahamu inayoingia ndani ya uke na ndani ya kisimi. Lile eneo lenye mavuzi lile linaloota nywele ndio inaitwa ile, ndio inaitwa kinena, kuja mpaka huku. Kwa hiyo eneo hili lote hili la mbele kuanzia pale kwenye mavuzi kuja hapa, hiyo ndiyo kinena. Sasa asilimia kubwa ya wanaume hawalipi attention eneo hilo, hawalipi kipaumbele kwa Kiswahili ambacho nakielewa, lakini neno attention kwa Kiingereza ni zuri zaidi. Ni eneo ambalo linahitaji kushughulikiwa. Kwenye jarida lile la jinsi ya kumshika mwanamke aliye uchi ambalo nawatumia wanaume kuonyesha kwamba mwanamke ana maeneo 17 na kila eneo lina ufundi wake. Nimeelezea umuhimu wa eneo hili la kinena. Video yake nimeipata moja, ni mpya video yake. Kuna video moja ambayo nimeipata, hiyo naiweka kwenye zile video 60 ambazo nawatumia wanaume kwa gharama ya shilingi 10,000. Kwa eneo lile linahitaji attention, wanaume wengi hawalipi attention. Tunakuja sasa kwenye kinembe. Watu wengi wanalinganisha kinembe na kisimi kwamba ni kitu kimoja, lakini mimi leo nataka nikupe kitu kipya. Hata kama unaamini kwamba kinembe na kisimi ni kitu kimoja, lakini naomba kwa faida ya mada hii ya leo, kwa sababu sina jina la Kiswahili hilo eneo, sina jina la Kiswahili, kwa hiyo naomba nitalipa jina la kinembe. Kisimi kama vile uume una govi, kabla hujatahiriwa kuna govi, kuna afu ndio kichwa kinakuwa ndani ya govi. Kadhalika kisimi kina eneo ambalo kwa Kiingereza tunaita hood. Hood. Yaani kama vile injini ya gari si imefunikwa na ile, ukitaka kuangalia maji ya kutengeneza hapa kwenye injini lazima uliinue, ile ndio hood, car hood. Sawa? Ni mnaita sijui mlango wa buti, sijui whatever it is. Anyway, achana nayo. Sasa hiyo kinembe ni eneo lile ambalo limefunika kisimi. Mwanamke akisisimuka vizuri, kinembe kinatokezea, kinaonekana kwa urahisi. Sasa mwanaume asiyejua maeneo yale 17 ya mwanamke atashindwa kumwandaa mwanamke vizuri, ila kwa sababu anajua kwamba kisimi kinamletea, ni switch ya kumletea mwanamke utamu, atakimbilia pale, ambalo ni kosa. Hupaswi kukimbilia kugusa kisimi, hupaswi, ni kosa baya sana. Ndio hapo unamgusa mwanamke, unaona miguu yake inafanya hivi, kumbe unamuumiza, ila anaogopa kukuambia hujui unaniumiza. Unaona anafanya miguu yake hivi, kumbe unamuumiza, lakini wewe unafikiria kwamba ndo kumbe anafurahi, nimepatia, nimepatia. Hii kwa sababu umeona kwenye picha za ngono. Kwenye picha za ngono hakuna maandalizi marefu. Unaona tu watu wameanza kutukutiana, wanakojoleana. Unaweza kujifunza kitu cha maana kwenye picha za ngono. Sasa mwanamke ana maeneo 17. Kwa hiyo unahitaji kuandaa maeneo yaliyoko mbali na kisimi. Kwa hiyo ukitoka kwenye matiti, ukitoka kwenye mdomo, ukitoka kwenye shingo, ukitoka kwenye kitovu, ukaja kwenye kinena hapa pale kwenye pavuzi nilipokuwa nakwambia, ukaanza kuchezea, ukalamba, ukakiacha kisimi, ukaja kwenye mapaja haya, ukayalamba, ukayabusubusu, ukayabusubusu mapaja, unakuja mpaka kwenye magoti, unalamba, unabusu, unalamba, unabusu, unalamba, unabusu, hata kwenye mapaja unang'atang'ata. At least kile kisimi kinatokezea. Kikitokezea usikikimbilie, ndio uende sasa kwenye hicho kinembe, ile kava yake pale juu, ile kava yake, sawa sawa, ile kava yake, let me see this one. Si unaona ni kama hii kalamu, sawa? Si unaona hii kalamu? Unaona hii kalamu eh? Fanya hivi hapa, kalamu nani, ile kalamu ya kuandikia imeingia ndani. Ifanya hivi imetoka. Kwa hiyo ukimwandaa, manake kisimi kinatokezea hapa. Sasa hii sehemu inayofunika kisimi, hii sehemu inayofunika kisimi, hii sehemu inayofunika kisimi unaichezea kwa vidole vyako unaviweka hivi, unaweza kuona vidole vyako juu juu, kwa hiyo kisimi kinakuwa kile kiko ndani kama vile unakipiga punyeto. Kwa hiyo kisimi kiko ndani, kwa hiyo unaanza kuchezea huku hivi, sawa? Sio unakuja hapa moja kwa moja. Ukikigusa hiki kisimi chenyewe anaumia, sawa? Kwa hiyo anzia huku juu. Kwa hiyo hata kama unalamba kwa kutumia ulimi, anzia huku juu, kinyonya kabisa, kivute, kinyonye, kinyonye, alafu huku ulimi unakitekenya kidogo, unakitekenya ya hapo ndio utakuwa umefaulu kuchezea vyote viwili, kisimi na kinembe. Kwa hiyo unaenda juu juu, pole pole, usiende kwa kandamiza, utamuumiza. Kisimi kina miisho ya mishipa ya fahamu isiyopungua 8,000, wakati kichwa cha uume wako kina miisho ya mishipa ya fahamu 3,000. Eneo lile ndio swichi ya kumfikisha mwanamke kileleni. Sasa wanawake wasagaji wanajua jinsi ya kusagana vizuri. Ndio maana mwanamke akiwa msagaji hatamani mwanaume. Kwa hiyo nimekava kinembe, nimemaliza kinena, kinembe na kisimi. Naomba hapo niliishia hapa. Sasa nije kwenye eneo la mwisho ambalo nimelizungumza, kizazi. Sasa wanawake, kizazi chenu mara nyingine kina geuka, tegemea uko kwenye mwezi ni siku ngapi, lakini kuna wanawake ambao wamezaliwa hivyo hivyo, kizazi kimeegamia sana kwenye uti wa mgongo kwa sehemu ya chini huku. Sasa hawa wanawake wenye matatizo kama hayo, inaweza isilete maumivu, isilete shida, lakini utapata matatizo ya kwenye hedhi au hata wakati wa tendo la ndoa unaweza kuwa unaumia. Sasa mwanaume, kuna mikao mingine unaweza ukagusa mpaka kwenye kizazi, mwanamke anaumia. Kwa hiyo kizazi hiki mwanamke akiandaliwa vizuri, na kama ndo amekaribia kwenye siku zake, badala ya kuwa kama ukichukua herufi U, herufi U zinakaa hivi, herufi U, sawa. Sasa hiki kizazi kwa kadri siku zile za kushika mimba zinavyosogea, kinashuka, kinafikia, kinakaa mwisho, kinakaa hivi. Kwa hiyo unaweza ukigusa ukamuumiza. Sawa? Sawa, wataalamu wanalizungumzia hilo kwamba kisimi ambacho kimeinama, kimeinamia huku nyuma, yani kimeinamia kwenye uti wa mgongo, wanaita retroverted clitoris, retroverted clitoris. Sasa hiyo ni lugha ya kitaalam, kwa hiyo sikupenda kuizungumzia kwa kina sana, lakini ni jambo la msingi kufahamu kwamba unaweza ukamuumiza mwanamke ukienda ukagonga kizazi. Unaweza ukamuumiza mwanamke la kizazi akapata matatizo mengine, kwa mfano matatizo ya kuwa anakojoa mara kwa mara. Mkojo ukimshika akikaa bila kwenda kukojoa, mkojo unaanza kudondoka. Hilo ni tatizo ambalo linasababishwa na mwanaume ambaye amegonga kwa nguvu sana kizazi, sababu kizazi kiko karibu kidogo na ule bleda, kibofu, unaita kibofu. Kwa hiyo unaweza kusababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa, na vile vile mwanamke akawa anapata maumivu makali sana anapokuwa ameingia hedhi. Hicho ni kitu ambacho unapaswa ukiepushe ili uweze kumfanya mwenzio asiliogope tendo la ndoa, alifurahie. Kwa sababu gani? Pale ambapo mwanamke anapokuwa na uhakika kwamba huyu mwanaume hataweza kunifikisha kileleni, mwili wake tayari unafunga vipokea hisia vyote vinajifunga, wanaita nerve receptors, zote zinajifunga. Kwa hiyo hata ujitahidi vipi hafiki kileleni, kwa sababu anajua kwamba huwezi. Sasa kama akijua kwamba unakigonga kile kizazi unakigonga, atakupa tendo la ndoa kwa sababu wewe ni mume wake, lakini kwa sababu hujui kwamba unamuumiza, hatafika kileleni, atakudanganya, alafu ataenda mchepukoni. Kwa mwanaume ambaye labda alianza naye alikuwa na uume mdogo kuliko wa kwako, yaani wako ni mrefu, au kwenye mkao fulani unaweza kuwa unakigonga kizazi, italeta shida kwenye mahusiano yenu. Kwa hiyo ningependa nikupe angalizo kwa hilo. Kwa hiyo nina video zaidi ya 60 kwa ajili ya wanaume. Zote hizo 60 unazipata kwa gharama ya shilingi 10,000 kwa njia ya email. Maelekezo nakuwekea hapo, na Mungu akubariki. Please subscribe, gonga na ile kengele pale ya notification bell, share with your friends and like as well. And God bless you. Bye.